Halo. Sikiliza nikwambie kitu. Mi nimeisha kwambia mara kibao. Sihusiki na huo ujauzito. We huo ujauzito tafuta baba wa hiyo mimba, wala sio mimi. Ah, haiwezekani, yani haiwezekani eti mimi na wewe tumekutana mara moja tu leo hii uje kuniambia una mimba yangu. Yani inawezekanaje? Kwa hiyo umemkosa mtu wa kumpa hiyo mimba ndio umeamua kunipa mimi. Sasa sikia nikwambie kitu. Nyumbani kwangu sitaki uwepo sasa hivi, ondoka. Au mimi nimefanya makosa kuja na wewe nyumbani kwangu? Sikia bwana wewe, fanya mambo yako, achana na mimi, afu tafuta baba hiyo mimba wala sio mimi. Ya mimba haiwezi kuwa ya kwangu bwana, niache. Niache mimi nifanye mambo yangu. Sasa wewe endelea kukaa hapo, mimi nikija na kuletea noma na kuvunja miguu. Tena kupasua kweli kweli, mimi sina masiala kwenye hilo. Tafuta baba hiyo mimba, achana na mimi bwana. Wewe vipi?
Mzee, mbona unaanza kutaja tena watu kuwapasua miguu, kuwavunja miguu imekuwaje?
Ah, mpumbavu huyu, akili hana huyu.
Nani?
Si huyu demu eti nilokutana naye siku ile pale mpaka nakwambia kwamba mimi naenda kuruka naye mara moja.
Pade.
Eh.
Eh.
Sasa leo eti ananiambia ana ujauzito wangu.
Kwani ulitumia kondomu?
Hapana.
Sasa wewe unachobisha kwani mimba unabeba wewe sasa?
Ha? Yaani kaka malaya ambaye nimekutana naye siku moja tu leo hii ananiambia tena ujauzito wangu, mimi nakubali nakutana na wanaume wangapi?
Sawa, sawa, wewe ulitumia kondomu.
Sijatumia kondomu.
Sasa yaani kitu kinachofaa ukatae hapo nini?
Ah. Haiwezekani bwana Nanga bwana.
Sasa sawa, kama haiwezekani cha kufanya labda kubalianeni. Kubalianeni, andikishaneni kwamba nalea mimba. Mtoto akizaliwa tunapima DNA. Vinasaba hazijafanana unalipa.
Kwa yule malaya anaweza kanilipa mimi hela yangu.
Sasa wewe utajuaje kama mimba ya kwako kweli je? Kwa sababu umetembea naye bila kinga.
Yaani Nanga inawezekanaje? Kwani yule malaya anatoka na watu wangapi? Usikute kabla yangu mimi kaisha tembea na watu zaidi ya watatu afu mimi ndo nimeenda kubeba huo mzigo.
Sawa, inawezekana katembea na watu watatu, watu wanne, watu saba mpaka 10, lakini wote alitumia nao kinga, wewe hajatumia na wewe kinga. Na wewe mwenyewe unathibitisha hilo, hujatumia naye kinga.
Nanga yule kaangalia unafuu unajua.
Ndio maana nasemaje hapo kwenye unafuu, andikishianeni.
Ah, mimi siwezi kupoteza muda wangu kwa muundo huo. Kwa sababu usifanye masiala miezi 9. Yaani nikae, nigande nisubirie miezi 9. Nitoe hela zangu. Ah, siponilipa hizo hela utanipa wewe?
Yaani hapo mwangu hata jinsi ya kukusaidia mimi sielewi. Kwa sababu yaani shida kwanza moja iliyokuwepo,
Eh.
biashara anayoifanya yule dada. Sio, unanielewa? Kama unavyosema ni malaya. Lakini ukiachana na umalaya wake, mbona hajawaambia watu wengine aje akwambie wewe? Au wewe unahisi kuna watu wengine wameambiwa kama wewe ulivyoambiwa?
Yaani kuna mimi naamini kabisa kuna watu wengine wameambiwa kama mimi nilivyoambiwa, na huyu labda kautazama unafuu. Na hii hapa ameweka, ameitega mimba yake kama kamari.
Na wewe si unakumbuka?
Mimi nakumbuka.
Basi kapimeni mjue mimba ina muda gani.
Nanga malaya wana akili unajua. Malaya wanafanyaje? Wana akili, na huu ni mchezo kabisa, mimi ananichezea. Na alijua hilo. Yule demu mjanja mjanja. Kwa sasa kabla mambo hayajawa mengi, mimi ndo nimeamua kumtupa sasa hivi kwa sababu sihitaji matatizo.
Sawa. Sawa, na mimi nauliza hapa tunaongea kwa sababu mimi sio ndo malaya mwenyewe au mimi kaka wa malaya. Na mimi naongea. Vipi mimba ikiwa ya kwako?
Ah, mimba haiwezi kuwa ya kwangu Nanga. Kwa sababu gani mimi nakwambia hivyo?
Unajua
Yaani inakuwaje mwanangu, yani mwanangu awe yule ndo mama yake? Unajua Nanga sio yani ngoja basi nikwambie kitu kimoja.
yaani kivipi? Kivipi?
Katika maisha tunayoishi, sio kila mama anapaswa kuwa mama wa mwanao. Sijui unanielewa? Sasa kama ndo nisikilize basi.
Sasa kama kila hapo unakosea ukisema kama sio kila mama anapaswa kuwa mama wa mwanao, basi sio kila mwanamke anatakiwa kuwa mwanamke wako. Kwa lazima uangalie kama huyu nafaa kutembea naye, basi huyu ana deserve kuzaa mtoto.
Na ndio
Lakini kama unaweza kutembea na kila mtu, basi huyu anafaa kuwa mama mtoto.
Nanga, na ndio maana nilimnunua kwamba mimi na yeye tulimalizana pale pale.
Sasa ingekuwa kibiashara kwanza usingeenda naye kwako. Kibiashara mngetafuta sehemu ya kumalizana hotelini, guest lodge, mngemalizana huko. Lakini pili, kibiashara mngetumia zana, ila nyinyi mmeenda ile sefu, yaani kana kwamba ni watu mnaojuana na mna malengo yenu. Sasa hivi mnataka mlalamikie nani? Kuna vitu vya kulalamika hapa? Hapa hakuna vitu vya kulalamika.
Nanga
Ndio maana wewe ukiwa unazungumza hivyo, mimi kauli yako imenikwaza sana. Sio kila mama, yani sio kila mama anaweza kuwa mama mtoto wako.
Sahihi, kwani uongo?
Kwa nini ulitembea naye? Yaani kwa nini ulitembea naye?
Mimi nilimnunua.
Sasa ulimnunua, kwa nini usitumie zana? Kama ulitoa pesa ili upate penzi, kwa nini usingevaa zana? Ili kuepusha hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. Mimi wasiwasi wangu, inawezekana kabisa toto likazaliwa copyright 89.99999 likawa limefanana bichwa lako, pua lako, mijicho yako. Wewe utafanyaje? Na hivi unavyofanya hivi, unavyokataa hivi, unavyotoa visingizio kibao, unavyotoa kelele kibao, utafanyaje?
Vipi akiwa sio wa kwangu? Na nishapoteza muda, labda napambana katika aso zangu, nimpe yule mwanamke hela ili kuweza kuitunza hiyo mimba, na vipi nikitoa hizo gharama za kwenda kupima DNA? Sasa hivyo vyote ikaonekanika kwamba yule mimi sio mwanangu. Atanilipa mimi hela zangu au utanilipa wewe? Uko tayari kwenye hiyo?
I see. Unajua mimi navuta picha na waangalia pale wale vijana Ubungo, na waangalia wale vijana Salenda. Kuna baadhi ya wazazi wao walikuwa kama wewe. Na uhakika unajua wale sio wote wazazi wamefariki, au wale wote wazazi sio wamefanyaje. Kuna wengine wamekimbia nyumbani kwa sababu ya mateso kwa wazazi wao. Kuna wengine wamekimbia nyumbani kwa sababu ya mateso ya walezi wao, wazazi wamefariki. Lakini pia kuna wengine wanapitia changamoto zile kwa sababu wazazi wao waliwakataa kama wewe unachokifanya. Kwa hiyo Busy Babylon, hebu jaribu kufikiria, kaa mwenyewe, angalia ukweli ni upi, angalia kwa nafasi yako utafanya kipi na kipi. Lakini kuliko kusema tu ile moja kwa moja, alafu una spend hela ngapi kaka? Wewe unafikiri yule dada utampa shilingi ngapi? Kwa sababu yule dada hana kitu kikubwa anachohitaji kwa sasa hivi. Mimi nakwambia ukweli, hana kitu kikubwa atakachohitaji. Kwa sababu pale utakuwa unapeleka labda mchele, utakuwa unapeleka labda unga, utakuwa unapeleka mafuta ya kula. Ukimwachia hata 150,000 kwa mwezi, yule anatoboa. Lakini mchele, unga, mafuta kula viko ndani, ukimpa 150,000, hiyo ya mboga mboga hapa na pale, gesi ikiisha unamwambia awe anaenda dukani pale kwenye duka lako pale, anakuwa anabadilishiwa gesi. Si basi umeme umeisha, aende pale pale kwa wakala awe anaweka umeme. Wewe unafikiri unatumia gharama kubwa ipi hapo? Alafu sometimes inawezekana ikawa tuchukulie anakuja anadhaliwa mtoto, mnapima DNA sio wa kwako. Sawa? Haya, unakuwa umemuokoa tu. Inawezekana hata udada mwenye mtoto ajui yule mtoto ni wa nani. Wewe hapo muda huo unakuwa tayari kwanza ushamsave mama mtu kwenye changamoto ya 1 2 3 mpaka anapozaliwa mtoto wake. Kwa hiyo pale anapozaliwa mtoto wake yeye ndo atajua kwa sura hii huyu bwana atakuwa Nyonzo, huyu atakuwa fulani, huyu atakuwa fulani, au kwa vipimo hivi hapa natakiwa ni dili na mtu fulani. Lakini wewe unakuwa umeepuka kwa sababu hela unapokea nzuri bizi, lakini bado una posho kibao, wewe mwenyewe una mitikasi kibao. Wewe kuniambia eti kutenga 250,000 kwa ajili ya kumhudumia yule dada kila mwezi, unakosa wapi? Mtu unapiga vimeo vingi bwana.
Nanga, nanga, nanga,
Haya, fanya kama unatoa fungu la 10. Kwa sababu hata kwenye fungu lako la 10 haijafika.
nanga.
Fanya kama unatoa fungu la 10. Yaani mweke ndo fungu la 10.
Sawa, mimi na riski.
Mimi ningefanya.
Sawa, mimi na riski.
Ila wewe damu yako pale inawezekana. Yaani mimi akilini mwangu kuna kama kiwasiwasi. Inawezekana ikawa damu yako.
Mimi na riski kwenye hili.
Sio mbaya.
Nafanya kile unachokisema.
Sio mbaya lakini sio kutoa.
Ila ikitokea imeenda tofauti na ninavyofikiria, mzigo unaubeba wewe.
Mimi hapo nitakachokifanya mimi, wewe utaniambia bwana hapa mimi nilitumia milioni 5, mimi ni force nikupe milioni 2,500,000 basi. Ila sio kusema yote nitalipa mimi. Na sasa
Alafu hiyo milioni 2,500,000 mimi nalipwa na nani?